Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa Zone Media, tujuzane yale yote ambayo yanatokea katika upande wa kimataifa. Sasa katibu mkuu wa Hezbollah Sheikh Naim Qassem ametoa ujumbe mzito leo hii ambapo amehutubia taifa katika televisheni huko nchini Lebanon na kusema kwamba Israel itaanguka kwa sababu imejengwa juu ya dhulma na uhalifu. Ninayo taarifa hapa inayosema kwamba katibu mkuu wa Hezbollah Sheikh Naim Qassem ametoa hotuba nzito kwa njia ya televisheni katika kumbukizi ya mwaka mmoja wa mauaji ya Paga, akisisitiza kuwa Israel haina mustakabali kwa sababu msingi wake ni ukaliaji wa mabavu, dhuluma na uhalifu. Kwa mujibu wa taarifa ya Al-Manar English, Sheikh Qassem aliwahutubia majeruhi wa shambulio hilo na kuwatambua kama mashujaa wa kweli wa upinzani. Sheikh Naim Qassem alisema kwamba, na nukuu, "Enyi majeruhi, ninyi ndiyo mwanga tunaotumia kutambua usalama wa njia, na ninyi ndiyo uhai unaotoa mapigo halisi ya moyo wa mapambano," alisema Qassem. Katika hotuba yake aliwataja majeruhi hao kuwa walimu wa waelimishaji waliopitia mitihani ya majeraha na mateso, lakini wakaibuka washindi. Mnapoona kutokana na majeraha yenu na mnaendelea kuinuka juu yake, hilo ndilo ushindi mkubwa zaidi, aliongeza Sheikh Naim Qassem. Sheikh Qassem alionya kuwa adui alikusudia kuwavunja nguvu na kuwatoa vitani, lakini sasa wamerudi tena wakiwa na nguvu na ari mpya. Alisisitiza kuwa majeruhi wa Paga wameshikamana na ujumbe wa Uislamu wakiwa chini ya mwongozo wa Imam Khomeini na Imam Khamenei, huku macho yao yakiangalia bendera ya Imam Mahdi. Akiwataja mashuhuda waliotangulia akiwemo shahidi mkuu wa taifa Said Hassan Nasrallah na viongozi waliouawa, Qassem alisema kuwa majeruhi hao ni ushuhuda hai wa mapambano, mfano unaotambulika duniani kote. Sheikh Qassem alihitimisha hotuba yake kwa maneno makali na nukuu, "Israel itaanguka kwa sababu imejengwa juu ya ukaliaji wa mabavu, dhuluma na uhalifu, lakini upinzani utaendelea kupigana hadi ukombozi kwa kufuata njia mbili tukufu, ushindi au shahada, ndipo ushindi wa milele utakapopatikana." Mtazamaji, yawezekana unajiuliza hii Paga ni nini? Sasa hapa wacha nikudadavulie mtazamaji mwanzo mpaka mwisho. Paga ni kifaa cha mawasiliano cha kielektroniki ambacho kilikuwa kikitumiwa zaidi kabla ya simu za mkononi kusambaa. Kinatoa ujumbe mfupi au ishara kwa mtumiaji, na kwa muda mrefu kimekuwa kikitumiwa na madaktari, waokoaji na vikosi vya usalama kwa sababu ya urahisi wake na ugumu wa kufuatiliwa moja kwa moja. Kwa miaka hivi karibuni, baadhi ya makundi ya upinzani ikiwemo Hezbollah yalianza kutumia pagas na walkie-talkies baada ya simu, wakiamini kuwa ni njia salama zaidi ya kuwasiliana bila kudukuliwa. Lakini mwezi Septemba 2024 kulitokea tukio la kutisha linaloitwa mauaji ya Paga. Maelfu ya vifaa hivi vya mawasiliano vilisambazwa kwa wanachama wa Hezbollah na raia wa kawaida katika Lebanon, kisha ghafla vikaanza kulipuka. Baadaye iligundulika kuwa baadhi ya vifaa hivyo vilikuwa vimewekewa mabomu madogo kwa siri kupitia njia ya usambazaji na vililipuliwa kwa mpangilio maalum. Matokeo yake yalikuwa ya kutisha, makumi waliuawa na maelfu kujeruhiwa vibaya, wengine wakipoteza macho, mikono na kujeruhiwa nyuso zao vibaya sana. Serikali ya Lebanon na Hezbollah walimtuhumu Israel kwa kupanga na kutekeleza operesheni hiyo ya kiusalama ya hali ya juu, wakisema kuwa ilikuwa njia ya kupunguza nguvu za wapinzani wake kwa kulenga miundombinu ya mawasiliano. Tukio hili lilishtua dunia na kuacha alama kubwa katika historia ya migogoro ya Mashariki ya Kati, likiwa mfano wa vita vya teknolojia inayotumia mbinu zisizo za kawaida kuua watu wengi kwa kifaa kidogo kinachoonekana cha kawaida. Na katika operesheni hii ya mauaji kwa kutumia kifaa aina ya Paga ambacho Israel iliweza kupenyeza, Mossad, shirika la upelelezi la nje la Israel, ndilo ambalo lilikuwa linatuhumiwa kwamba lilitekeleza mpango huu mwanzo mpaka mwisho. Sasa mwaka mmoja umepita tangu mauaji hayo yaweze kutokea, shambulizi baya zaidi ambalo Israel iliweza kutekeleza kwa wanamgambo wa Hezbollah pamoja na raia nchini Lebanon. Hatimaye leo hii ilikuwa ni maadhimisho ya mauaji hayo kuweza kutokea, ambapo katibu mkuu wa Hezbollah Naim Qassem kwenye kuadhimisha mwaka mmoja tangu mauaji yao kuweza kutokea, basi ameweza kusema kwamba Israel Itaanguka kwa sababu imejengwa juu ya dhuluma na uhalifu. Hezbollah ni moja kati ya makundi ambayo yapo katika ukanda wa Mashariki ya Kati, na kundi hili liko pale nchini Lebanon likitekeleza sera zake mbalimbali kwa ajili ya kuweza kupinga kile ambacho Israel inakifanya katika ukanda wa Gaza. Hezbollah aliweza kuingia vitani kwa muda mrefu sana na Israel tangu mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka 2023 kuweza kuanza kutokea. Hezbollah pia nayo ikajiunga kwenye vita hivi, ambapo Israel ilipigana kwelikweli vita na Hezbollah. Hatimaye maeneo yote ya kusini mwa Lebanon, ambako huko ndiko kuna makao makuu ya Hezbollah, waliweza kuingia mpaka na vita vya ardhini vikaweza kufanyika. Lakini baadaye kufuatia ile mikataba ya kuweza kusitishwa kwa mapigano, hatimaye ikaweza kufikiwa, kwa sababu ikaonekana kwamba raia nchini Lebanon wanajiingiza kwenye vita ambavyo sio vya kwao. Ilifika hatua sasa raia nchini Lebanon wakawa wanafariki dunia kufuatia ule utaratibu wa Israel kuweza kushambulia maeneo ambayo yanakuwa na raia. Kuna jengo moja kubwa sana liliweza kutikiswa na kuweza kudondoshwa, jengo ambalo lilisababisha mamia na maelfu ya watu kuweza kufariki dunia katika nchi ya Lebanon. Sasa kufuatia mlolongo mkubwa, vita ambavyo vilikuwa vinapiganwa, kulikuwa kuna kila aina ya upelelezi ambao ulikuwa unafanyika kupitia Mossad kuweza kuteketeza Hezbollah, lakini mwisho wa siku sasa vita vikaweza kusitishwa. Lakini kumekuwepo na mashambulizi ya mara chache chache, Israel ikijaribu kushambulia maghala ya silaha nchini Lebanon, huku serikali ya Lebanon ikihimiza zaidi kwamba Hezbollah wanatakiwa waweze kukabidhi silaha ili kuepuka machafuko zaidi kuweza kutokea. Wanaona kile ambacho kinatokea katika ukanda wa Gaza, ambapo Hamas kwa hivi sasa ni kama vile wanapitia wakati mgumu na wanawapitisha raia kwenye wakati mgumu baada ya kuweza kuendelea kushikilia mateka wa Israel mpaka leo hii, lakini bado kizungumkuti cha kumaliza vita kimezidi kuendelea katika ardhi ya Palestina kwenye ukanda wa Gaza. Sasa Sheikh Naim Qassem ni kiongozi wa Hezbollah, na huyu kabla ya kuweza kuwa kiongozi mkubwa kabisa katika wanamgambo hawa wa Hezbollah, kulikuwepo na kiongozi ambaye aliuawa na Israel kwenye mashambulizi ambayo yaliweza kufanywa, ambaye ni Said Hassan Nasrallah, ambaye aliuawa kwa mashambulizi ya Israel huko nchini Lebanon. Sasa hivi yeye ndio ameshikilia usukani wa kundi la Hezbollah na wanazidi kuweza kuishinikiza Israel kuacha kile ambacho wanakifanya katika ukanda wa Gaza, huku vitisho vikizidi kuendelea. Ikiwa kiongozi huyu wa Hezbollah Naim Qassem ameweza kuzungumza kuishutumu Israel kwamba mambo yake yamekaa kidhuluma na masuala ya kihalifu. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitajiri hivi sasa kutokana na kitu ambacho Sheikh Naim Qassem, katibu mkuu wa Hezbollah, zungumza. Usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare. Jina langu naitwa Victor Moshi.